Mr. President wa Bunge la Mwananchi. So kumekuwa na tetezi kwa hapa kwa ground eh. Kuna watu wanasema Matiang'i tosha, kuna wenye wanasema Natembeya wetu kutoka huko Western, na kuna watu wameendorse pia. Ndindi Nyoro amesema no bargaining, yeye atakuwa deputy president. Wewe kama Bunge la Mwananchi, wewe unaona ni party gani wakiungana wanaweza toa Mr. President 2027?
Kwanza president afai kuwa mtu kutoka kwa kabila ya Mkikuyu, hapo wataenda nyumbani. Nasema hivyo kwa
TV, Awilo Daily Dose and Sauti ya Rais. So guys, tuko hapa na bunge president Mr. Robert wa Makokha Wangoho mwenyewe. Huyu jamaa bana amepigania watu wa Nakuru na watu wa you know, juzi tumemwona kwa K24, si ndio? Ukiwa unapigania pale wananchi wa chini.
Yes, sir. Election, yeah.
You are the people's president. Wewe kama people's president una feel aje kuitwa na hiyo jina?
Okay, mwanzo kabisa nianze kwa majina kwa wale ambao wananisikia kwa mara ya kwanza kabisa. Mi naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho, Rais wa Bunge la Mwananchi la Nakuru County. Kazi yetu tu ni kutetea wananchi wetu bila silaha, sauti yetu kila kitu. So mimi nashukuru ndugu zangu siku ya leo kwa kuja hapa minajili tu muweze kusikia maoni kutoka kwangu. Asante sana.
Asante sana Mr. President wa Bunge la Mwananchi. So kumekuwa na tetezi kwa hapa kwa ground eh. Kuna watu wanasema Matiang'i tosha, kuna wenye wanasema Natembeya wetu kutoka huko Western, na kuna watu wameendorse pia. Ndindi Nyoro amesema no bargaining, yeye atakuwa deputy president. Wewe kama Bunge la Mwananchi, wewe unaona ni party gani wakiungana wanaweza toa Mr. President 2027?
Kwanza kabisa nianze hapo na Ndindi Nyoro. Saa hizi candidate wa taifa la Kenya yeyote ambaye anataka ku make it to State House, kama kutakuwa na free, fair and credible elections, kusikuwe na Mkikuyu mahali popote kwa nafasi ya deputy president ama president. Sijui kama tunaelewana.
Tunaelewa.
Yaani candidate at president ama deputy president afai kuwa mtu kutoka kwa kabila ya Mkikuyu, hapo wataenda nyumbani. Nasema hivyo kwa sababu kama kuna kabila ambayo imekuwa na nafasi kubwa ya uongozi since independence ni Wakikuyu. Mpaka hii ya dakika ya mwisho wakati deputy president wa taifa la Kenya Bwana Rigathi Gachagua aliondolewa, alikuwa ni Mkikuyu. So itakuwa ni ngumu sana kwa Wakenya ambao wanataka kuondoa serikali mbaya ya William Samoei Ruto waone kwamba ni wale watu tu wenye washakuwa hapo wakafeli wa Kenya in one way or another. Although wale Wakikuyu ambao wameserve kwa capacity ya president wamekuwa better than Ruto, but we have so many tribes in Kenya with the people or leaders with the potential to lead Kenyans to the right direction. Hapo nimemaliza kwa Ndindi Nyoro. So ni nani na nani wakiungana wachukue nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya? Mwanzo nikwambia ya kwamba kila mtu anatosha, hata wewe na mimi tunatosha tukipata support ya kutosha na tuconvince wa Kenya ya kwamba sisi tutakuwa tofauti. Mara mingi ukitaka kuonyesha kwamba wewe ni kiongozi mzuri, usiatake huyo sana, onyesha alternative leadership. Ukiulizwa leo Ruto amefanya kazi ama hapana, kwanza utajibu aje wewe?
Mimi kama Mkenya wa kawaida nitasema amejaribu.
Amefanya kazi, si ndio?
Yeah.
Lakini ukikuja kujengea mtu nyumba na ako na nyumba, hiyo utakuwa umemsaidia kazi.
Hautakuwa umemsaidia.
Lakini ukikuja kuondoa NHIF inafanya kazi, replace na SHA ifanye kazi, hiyo itakuwa ni kazi, lakini sio kazi ambayo walikuwa wanataka. So 2027 yule kiongozi ambaye atachaguliwa au ule mrengo ambao utacarry the day utakuwa ni mrengo ambao tutaona ndani yake kuna Uhuru Kenyatta, tutaona ndani yake kuna Natembeya, kutakuwa na Matiang'i na kutakuwa na Kalonzo Musyoka. Lakini nikwambie tu, raundi hii winning team haitakuwa ati ni kabila gani iko na watu wengi. Already wa Kenya vile tunaongea walishajimobilize, wamengoja candidate ambaye hatakuwa Ruto. Yule ambaye atakuwa second popular kwa Ruto, because he's popular because he has money and influence, he's holding the public office. But that second person in popularity will be next to Ruto wherever he is and is listening to me. Kenyans already mobilized themselves Kenyans already grouped themselves. They are waiting for that second most powerful candidate to vote for. So sababu Raila Amolo Odinga hajatoka AUC, tusidharau mpango yao nini muungano ambaye anaweza endorse, kwa sababu tunajua yeye hatasimama. Na kama atakuwa ni Matiang'i na Natembeya, kama atakuwa ni Kalonzo na Matiang'i, kama atakuwa ni Mjaluo kama Babu Owino na Kalonzo Musyoka, kama atakuwa ni Babu Owino na mtu kama Natembeya, tutajua kwa sababu hawa watu wote wako na potential to lead. So ile team ambayo itakuwa second most popular to William Samoei Ruto, that is the team that will occupy the State House and it will be leading Kenyans.
Asante sana kwa maoni yako mazuri, Mr. President.